Yaani mimi nasema mara 10 ni heri kilevi chako kiwe ni Mungu. Yaani ukiamka wewe ni Mungu, sawa? Ukilala ni Mungu, yaani unamtaja ni Mungu tu. Kuliko ni bange. Bange mimi nakumbuka ilivyonifanya, mimi nilikuwa bodaboda rafiki yangu. Bodaboda mzuri tu. Sasa siku hiyo nikawa nimempeleka abiria Gongo la Mboto. Nilivyorudi Gongo la Mboto, nikamchukua abiria mwingine nikampeleka Mwenge, nilivyorudi Mwenge tena nikamchukua abiria mwingine nikampeleka Mbagala, nilivyorudi Mbagala nikarudi huku Kinondoni kwetu Moscow. Sasa ilikuwa mida ya saa tatu, saa tatu hivi. Nikaona kichwa changu kidogo, mwili kidogo wa uchovu, najua tena vijana. Bwana nikaingia maskani, kuingia maskani nikapiga kidogo pafu mbili tatu. Nikapiga piga nini bange pale nini, nikavuta vuta bange, vuta vuta bange, nikasubiri subiri mida kidogo, nikaamua kwenda zangu nyumbani. Sasa advertise kwanza pale natoka pale nilipokuwepo pale. Baada ya pikipiki niendeshe, mimi pikipiki naikokota. Kama haina mafuta, kumbe mafuta yako full tank. Bange, angalia bange ilivyokuwa mbaya. Basi nakwambia mimi naikokota, nikakutana na mtu mmoja, naambia wewe Mauno vipi? Pikipiki mbovu? Nikamwambia nzima. Anambia sasa mbona uendeshi? Nikamwambia mimi naendesha hapo, wewe uone mwendo ninaouenda huo. Yaani mwenyewe nimeona nilivyokamatia naona ndo naendesha pale. Kumbe naliburuza namna hii kama mkokoteni namna hii. Bange. Fika nyumbani pale kweli mida ilikuwa mida ya saa 4 hiyo. Nikakamata maji kwenye ndoo, nikavaa zangu taulo, nikatoka, nikaenda zangu mwanangu kwenda kuoga. Sasa nikafika kule kwanza nikashusha shusha kidogo vitu vingine kidogo, si wajua tena. Nikashusha shusha vitu fresh. Sasa nikakamata kopo la maji ile najimwagia kwenye kichwa, naona kichwa kiloi. Nikijimwagia kwenye kichwa, naona kichwa kiloi. Nikijimwagia kwenye kichwa, kichwa kiloi. Kiangalia nasema, humu kuna nini? Mwanangu nikaanza kupiga kelele. Jamani wachawi, wachawi. Jamani wanga, njooni mnisaidie. Njooni mnisaidie jamani, kuna wachawi, kuna wanga. Watu wote wakatoka, mwenye panga, mwenye lungu, rafiki yangu akaja mpaka pale. Kulikuwa na uzuri wake nyumba nilopanga, kulikuwa na mtumishi. Mtumishi akaja akaanza kukemea kwanza mapepo kwanza. Nasema toka, mwacheni huyo kijana, mwacheni huyo kijana. Kwa jina la Yesu ninavunja. Kama mliingia kwa njia moja, leo mtatoka kwa njia saba. Nasema mwacheni huyo kijana, mwacheni huyo kijana. Dakika mbili mimi nikawa nimetoka zangu chooni kule. Kutoka chooni wananiambia, he, we ilikuwaje? Tatizo ni nini? Mimi nikaanza kuelezea, jamani, mimi nishangaa, kila nikijimwagia maji kwenye kichwa naona kichwa kiloi. Kila nikijimwagia maji, nikijimwagia maji kichwani naona maji kichwa kiloi. Mtumishi akaniangalia kichwani akasema, we kijana, ni heri umrudie Mungu kuliko ni kuanza kuacha. Acheni kuvuta bange. Bange zitakufanyeni muwe machizi. Hebu chukua mkono wako weka kwenye kichwa. Kuweka kwenye kichwa namna hii, kumbe element nilikuwa sijaivua. Na ndio maana nilikuwa nikijimwagia maji naona kichwa kiloi. Jamani, bange mbaya. Ni heri tumrudie Mungu. Ni heri kilevi chetu kiwe Mungu kuliko ni bange.